Na kanda ya Ziwa.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na makundi mbalimbali ya kijamii kimeunga mkono maazimio ya mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais 2025 kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo mimi kwa namna ya pekee naomba niwapongeze sana makundi yote mlioamua kufanya tukio hili kubwa kwa ajili ya kuwapongeza wagombea walioteuliwa kwa ajili ya kugombea kwenye uchaguzi wetu unaokuja. Shukrani za pekee mimi na nyie, naomba niungane na nyie kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wetu, kwa kuteuliwa, kwa kupendekezwa na kuchaguliwa kwa kura zote za ndio, kura 1924 zilizokuwa pale ukumbini, zote zilipiga kura ya ndio kumchagua kuwa mgombea wetu pekee kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025. Lakini naomba pia niungane na nyie kuwashukuru, kuungana na nyie kwa ajili ya kumpongeza Dr. Hassan Ali Mwinyi kwa wajumbe wa NEC kumchagua, lakini na mkutano mkuu kumpendekeza kuwa mgombea urais kwa Tanzania visiwani. Lakini naomba niungane na nyie kumpongeza Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kupendekezwa na mkutano mkuu kumthibitisha kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi wetu wa mwaka huu. Tunampongeza sana. Lakini naomba nichukue nafasi hii kwenye mkutano ule, kazi kubwa nyingine ilikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti wa chama chetu. Lakini naomba niungane na nyie kumpongeza sana mzee wetu Mzee Wasira kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu.
Toka Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani akichukua kijiti kutoka kwa mtangulizi wake Daktari Magufuli John Pombe, jumla ya shilingi trilioni 5.6 zimeingizwa kwa ajili ya kuendeleza, kuanzisha na kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inagusa maisha ya Watanzania. Miradi hii na fedha hizi zimekwenda katika maeneo yafuatayo. Kuna sekta ya maji ambayo wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa muda mrefu wamehangaika sana na upatikanaji wa huduma ya maji katika mitaa mbalimbali. Lakini kupitia fedha hizi nilizozitaja, mradi ambao umetoka kwenye chanzo cha Butimba umeweza kukamilishwa na hivyo kutoa huduma ya maji katika sehemu kubwa ya mji wetu wa Mwanza.
Akizungumza kwa niaba ya RC Mtanda, Mheshimiwa Hassan Masala, mkuu wa wilaya ya Ilemela, amewaomba wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu pindi litakapotangazwa.
Lakini kama hujajiandikisha, kama hujaboresha taarifa zako, kama hujapitia taarifa za kupiga kura, ni kazi bure. Sasa tarehe na mwezi wa kufanya zoezi hili litatolewa. Tunaomba wananchi tuhamasike na tujitokeze tarehe zitakapotangazwa ili tuweze kwenda kuhakiki taarifa za upigaji wa kura ili tupate haki sasa ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwa rais tena wa Jamhuri ya Muungano kwa awamu hii ya pili ya kutoka 25 kwenda 2030.
Sisi walimu wa mkoa wa Mwanza tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu taifa kwa kumchagua mama yetu kutuwakilisha mwaka huu katika nafasi ya kugombea urais pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na makamu mwenyekiti wa chama.
Sisi walimu ni mashuhuda wakubwa wa nchi hii kwa kazi nzuri ambazo zimefanyika kwenye idara yetu. Nikianza kuzitaja hapa tutafika jioni. Zipo nyingi na kila mtu anaziona. Binafsi pamoja na baadhi ya wanashirikisho tumepata fursa ya kutembelea miradi ya kimkakati hadi kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumeenda SGR hadi bandarini kule. Kwa hiyo tunalo jambo kubwa la kujivunia kwa mama yetu. Mbele ya ofisi ya chama ni ahidi kwa walimu wote wa shirikisho mkoa wa Mwanza, iwe mvua iwe jua, iwe usiku iwe mchana, tutatafuta kula kwa aina zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, mimi nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Ni mama shupavu na mwenye kuangalia makundi yote. Ndio maana nakwambia watu wenye ulemavu baada ya kuona kwamba jina limepitishwa wote walishangilia.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Azimio la mkutano mkuu wa CCM Taifa limeungwa mkono na makundi mbalimbali ikiwemo wavuvi, machinga, mamalishe, bodaboda, madereva, shirikisho la walimu, machifu pamoja na kundi maalum la watu wenye ulemavu. Abed Gembe, CTV, Mwanza.